Hello, shabiki wa klabu ya soka ya Simba, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Ahmed Ally TV, basi nikusihi tu, huu ndio muda wako sahihi kabisa shabiki wa klabu ya soka ya Simba kuhakikisha unabonyeza neno subscribe, una like, una share, lakini pia usisahau ku turn on notification button au alama ya kengele itakayotokea pale baada ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Ahmed Ally TV, kituo chako namba moja na kilichochaguliwa na klabu ya soka ya Simba ili kukujuza na kukuhabarisha wewe mpenzi mfuatiliaji wa klabu ya soka ya Simba yale ya kimichezo yanayoendelea katika klabu yako pendwa ya Simba Sports Club. Bwana, nilianza na timu ambazo zitakutana na klabu ya soka ya Simba kwenye hatua ya robo fainali ya mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hii ni baada ya Simba Sports Club kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, huku mpinzani wake Da Young Africans hapa Tanzania akishindwa na kurudi katika ligi kuu pamoja na CRDB Cup. So Simba Sports Club wana wakati mzuri na wakaweza kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya mashindano haya ya shirikisho barani Afrika. Lakini hii ni draw live Simba Sports Club ambayo itakwenda kukutana na vilabu hivi ambavyo na kuorodheshea hapa wewe mpenzi na mfuatiliaji wa klabu yako pendwa ya Simba Sports Club. Timu ya kwanza nilianza na Stellenbosch ya huko nchini South Africa ambayo iko kwenye mashindano haya ikiwa ni kwa msimu wake wa kwanza kuja kwenye mashindano ya CAF ya kimataifa Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaona haitakuwa kikwazo na ugumu wowote kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch kama watapangiwa katika hatua ya robo fainali barani Afrika. Lakini timu nyingine ni Al Masry ya huko nchini Egypt ambayo nayo pia inatarajiwa kukutana na klabu ya soka ya Simba kwenye mashindano haya ya CAF Confederation Cup, na Simba Sports Club ina wakati mzuri na imekuwa ikifanya vizuri dhidi ya timu za huko kaskazini. Kumbukwe ameshawahi kumtoa Zamalek mwaka 2003 kwenye mashindano makubwa ya CAF, lakini pia mara kadhaa imemfunga National Al Ahly ambaye ni bingwa mara nyingi zaidi katika mashindano ya CAF Champions League, lakini pia imewahi kwenda kutoa sare pale nchini Egypt mbele ya klabu ya Al Ahly National. Lakini pia timu ya tatu ni ASEC Mimosas ya huko nchini Ivory Coast, nayo pia itakuja kukutana na klabu ya soka kwenye hatua ya robo finali ya mashindano haya ya CAF Confederation Cup. Kama wewe ni mwana Simba na unaona ni timu gani itakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba kwenye hatua hii ya robo finali barani Afrika, basi huu ni muda wako sahihi kabisa wa kutoa maoni yako katika sehemu ya comment hapo.